Tunafanya loading, tunapandisha magari kwenye kivuko.
Ndio. Ndio.
Sasa hili lilivyoingia kwenye kivuko,
Ndio.
baadaye dereva sijui alijisahau,
Ndio.
akaanza kurudi reverse.
Okay.
Sasa lilivyotachi ardhi, na wakati huo upande wa mbele bado uko kwenye kivuko, kwa hiyo likasukuma kivuko kwenda mbele,
Okay.
ndo sasa likawa limening'inia kwenye maji, sababu unajua ardhi na maji viko tofauti. Kwa sasa lilivyorudi reverse likatachi ardhi, ikabidi sasa lipushi kivuko kwenda mbele.
Ndio. Okay.
Kwa sasa likabaki limening'inia tu hapo kwenye maji nusu, sio nusu, kama robo kwenye maji, alafu nusu iko kwenye kivuko.
Sawa sawa.
Sasa ikawa sasa namna ya kuliinua pale
Ndio.
ndo sasa mitambo yote ikawa inakuja inashindwa, inakuja inashindwa, ndo tumeagiza mtambo mkubwa kule GGM.
Okay. Kwa hiyo hapo kumbe ilikuwa kivuko kilikuwa kinatoka Kigongo kwenda Busisi.
Ehe, yes.
Okay. Na kulikuwa na abiria labda humo ndani?
Hapana, kwa sababu mara nyingi katika upandishaji wa magari na abiria, watu tunaanza magari kwanza,
Ndio.
alafu baada hapo ndo tunafuata abiria. Sasa ilikuwa ni magari ndo yanaingia kwanza, hata magari yalikuwa hajaingia yote,
Okay.
yalikuwa ndo yameingia si mangapi, nafikiri hayazidi matano.
Okay.
Ndio sasa ikawa ni zamu ya huu mtambo kuingia, hiyo lori hilo
Sawa sawa.
ndio sasa likawa limefanya hivyo, kwa hiyo likakwamisha na mengine yote kuendelea tena kuingia, na abiria pia hawakuingia tena.
Ndio.
Kwa hiyo tukaendelea kutumia vivuko vingine viwili, maana bahati nzuri vilivyokuwa vimebaki hivi viwili ni vikubwa ambavyo pia vilitosheleza mahitaji ya wananchi
Ndio. Ndio.
kama kawaida tu. Kwa hiyo ndio tunavitumia mpaka sasa hivi.
Ndio.
Watu tunategemea tukisha kuwa tumerekebisha hilo jambo, maana hiki ambacho akiendelea na operation ambacho huko kwenye hali hiyo ni tani 170, lakini vinavyo operate ni tani 250 250.
Okay, hiki chenyewe kinabeba watu wangapi?
Hiki ambacho kilitokana na hii shida
Ndio.
watu 400.
Okay.
Watu 400, lakini vile viwili vinavyofanya operation vyenyewe ni watu 1000 moja
Ndio. Watu 1000 moja.
na 1000 moja na magari 24 mpaka 30.
Okay.
Lakini hiki chenyewe
Ndio.
kinabeba watu 400 na tani zake ni tani 170.
Sawa sawa engineer. Sasa
Na mtambo ambao ulifanya shida hiyo nafikiri ni tani 43.
ndio. Tani 43.
Kama sija mistake ni tani 43.
Ndio, okay.
Lakini bahati nzuri hakuna shida yote ya mtu kuumia wala nini, kwa sababu walikuwa watu hawajaingia huko.
Okay.
Ndio.
Nakushukuru sana.